Wakaweze kuirithi ile nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Hao walienda kuirithi, lakini amri zile bado zinatuongoza, maana zimeongoza kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Ambao hata sisi pia zinatuongoza ili tukaweze kuingia katika ule mji mpya wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale walikuwa wakienda Kanaani, lakini sisi tunaelekea wapi? Yerusalemu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mji ule utakaoshuka kutoka mbinguni. Si kwa tutaenda kule mbinguni. Maandiko yanasema ule mji utashuka kutoka mbinguni. Kwa hivyo utakuwa hapa, lakini hii mbingu ambayo iko itaondoka, ule mji ndio ambao utakuja, ambao kule kutakuwa na matumaini tofauti. Ni hadithi ndefu, lakini hiyo tu. So kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati kuanzia 6, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule msingi pia uko katika hapa nyuma yake kuanzia 5 hapa kunazo amri alizozinena. Bwana Yesu asifiwe. Kunazo amri alizozinena pale Musa akiwakumbusha wana wa Israeli. Amri zilianza katika kutoka kitabu cha Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 20 hapo utapata amri zile ambazo Mungu aliwapatia wana wa Israeli kupitia mtumishi wake Musa. Bwana Yesu asifiwe. Amri zile sasa ninataka nisome mahali hapa ambapo inatukumbusha kidogo. Inatukumbusha yale mambo yaliyonenwa. Bwana Yesu asifiwe. Acha tu nitachukua kuanzia 4 hapa. Lakini alikuwa akizungumza kuhusu amri zile ambazo alimpatia Musa. Ziko amri, ziko sheria na ziko hata hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Katika yale maandiko kuna sheria, kuna amri na kuna hukumu. Zote hizo alizipeana. Kwa wale ambao hawatapata sheria, basi wahukumiwe hivi na hivi. Usipopata sheria uhukumiwe hivi na hivi. Na sheria ambayo nimeweka uifuate ni hii. Amri ambazo nimeziweka ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunazungumza kuhusu amri. Bwana Yesu asifiwe. Ile sehemu ambayo nitaisoma ambayo ni Methali 3:1-7 inazungumza kuhusu mambo kidogo ambayo yanahusiana na amri. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa msingi tu tunasema hapa, sikiza e Israeli, nini Kumbukumbu la Torati 6:4. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu, nitasoma mkitafuta wengine kwa sababu ya muda ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuambia leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo ambayo Mungu alikuwa anamwambia Musa wakumbushe wale wana wa Israeli walipokuwa katika ile safari. Bwana Yesu asifiwe. Wawafundishe watoto wao, wayashike na wafundishe na watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya ndiyo ambayo tunajifunza hadi leo. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo ni amri zile ambazo Mungu alizielekeza. Bwana Yesu asifiwe. Je, tunazijua amri zile? Nikirudi hapo nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Katika ile sehemu ambayo naenda kufunza, ina mambo ambayo inazungumza ambayo nayo yanatoka katika amri zile. Bwana Yesu asifiwe. Nani anataka kuishi siku nyingi? Watoto, mnanisikia? Licha watoto, kila mmoja, nani anataka kuishi siku nyingi? Bwana Yesu asifiwe. Iko katika amri ambayo inakwambia waheshimu baba yako na mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate kuishi Mengi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni amri. Ukiwa huijui basi hutaweza kuishi siku nyingi, maana hujui kile ambacho Mungu anakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo amri zile inatakikana uziandike katika kibao cha moyo wako. Uziandike katika kibao cha moyo wako, ina maana ya kuwa ni huo unazijua. Bwana Yesu asifiwe. Unazijua, ziwe ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye anataka uzima? Kila mmoja anataka uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuitoa kwa kile kitabu ambacho. Nani anataka amani? Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anataka amani. Nani anataka rehema? Bwana Yesu asifiwe. Nani anataka kibali na akili nzuri? Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote ni mambo ambayo yanapatikana kwa kuzishika amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ambayo tunaenda kuyasoma ni mambo ambayo Sulemani alikuwa sasa anaeleza watoto wake, kama vile ambavyo walielekezwa hapa kutoka pale amri zilizopeanwa katika mlima Sinai. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wafundishe watoto wako, uzishike na wafundishe wana na wana wa wanao. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha kwamba sasa ni kizazi ambacho mmoja wapo pia ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, katika kitabu cha Waefeso 6:1, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sehemu inasema watiini. Nani anajua? Watoto, mnajua inasemaje? Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni amri, na unaambiwa hiyo amri hiyo ndio inakupa haki, na ukiwaheshimu baba yako na mama yako utaweza kuishi miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, mnawaheshimu wazazi wenu? Basi endeleeni kuwaheshimu. Na haya ambayo tunayasoma pia mje muwafundishe watoto wenu. Si mnajua mtakuwa wakubwa? Mkiwa wakubwa yashikeni haya ambayo tunayasoma ili mje muwafundishe na watoto wenu. Ni sawa? Muyashike hayo. Zisomeni amri. Mkisoma katika kitabu cha Kutoka 20 mtazipata amri. Bwana Yesu asifiwe. Mkienda katika Kumbukumbu la Torati kuanzia 5 utazipata ziko amri ambazo zimeandikwa. Hayo ni maelekezo, haikunenwa tu mahali pale, ilikuwa inanenwa kila mahali neno litakapoenda kupelekwa na kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa watoto. Hivyo mkaweze kushika hali hiyo, mkaweze kushika amri, zisomeni amri na mkaweze kuzishika vizuri. Ni sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo amri ambayo haikuandikwa katika zile 10, lakini ilielekezwa kuwa amri kuu, na hata Yesu alikuwa akiielekeza katika kila mahali ambapo aliulizwa hata swali. Maana kunao watu waliouliza maswali kuhusu kwamba sisi kama ni kuwa wema kwa Mungu ni tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Na akawaambia kunayo amri ambayo ni kuu.